Naitwa Salim Musa Omar, ni Mtanzania kutokea Zanzibar, ni mzalendo katika suala zima la kusaidia masuala ya elimu Zanzibar. Tumekuwa na changamoto kadhaa wa kadhaa ndani ya nchi yetu kuhusiana na masuala ya vijana kujikita zaidi katika suala zima la elimu ambayo inaweza ikafikia katika viwango vya kufikia katika competition ya ulimwengu wa sasa wa kielimu. Hivyo miongoni mwa changamoto ambazo zipo ni zile ambazo mimi mwenyewe binafsi kama Salim zilishawahi kunikuta nikiwa kijijini huko katika mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Wete, katika kitongoji kinaitwa Gando. Nilipitia changamoto kadhaa wa kadhaa ambazo zilifikia mpaka zilihinda kufikia yale malengo yangu kama nilivyokuwa natarajia katika swala zima la elimu. Na hapo sasa baada ya kuhangaika huku na kule nikafikia hapo nilipofikia, ndipo nilipoona nami kama mzalendo kuonesha namna gani nami naweza kudeliver kile ambacho nilikiona kwa wenzetu ili kuweza kufanya hamasa zaidi kuweza kufikia malengo kwa wale vijana ambao sasa hivi wako mashule. Awali baada ya kupata ajira na kujiweza mwenyewe kidogo kifedha, nilikuwa natenga muda kule Dar es Salaam kurudi nyumbani Zanzibar, kule Pemba pamoja na Zanzibar Unguja, kupita mashule pamoja na wenzangu ambao nilikuwa na washawishi kuweza kuzungumza na wanafunzi madarasani, lakini pia hata katika mitengo ambao walikuwa wanakaa, kuwashawishi kusoma katika fani mbalimbali kwa ajili ya maisha yao mazuri ya baadaye, baada ya mimi kuona kumbe yule ambaye ana uwezo wa kuwa profesa ama kuwa mtu yoyote mashuhuri au kuwa katika nafasi yoyote ile kupitia elimu, si lazima awe na pembe, isipokuwa ni sisi tu wenyewe vijana kama tungeweza kuwa handled, kushikwa mikono na watu tofauti na kuweza kutuonesha namna gani watu wanasoma, namna gani watu wanapaswa kuweza kuzingatia swala zima la elimu ndio waweze kufika kule. Kumbe ndio tukafikia hapo. Kwa hiyo nilikuwa napita mashule kuweza kuwashawishi vijana kuweza kusoma, lakini pia ilikuwa nawatolea mifano kadhaa wa kadhaa ambao mimi niliona pale Kenya, Rwanda, ambako ni nchi ambazo nimeshawahi kutembelea katika shughuli zangu za kazi. Vijana wadogo tu wamemaliza madegree, ma PhD, master degree, lakini kumbe ilikuwa imezoeleka kwetu sisi mpaka mtu anakuwa na mvi ndo anaenda chuo kikuu, anaunganisha unganisha. Kwa hiyo ilikuwa wanafunzi hawana uelewa wa haraka haraka, hususan katika mashule ya shamba, kwamba kumbe naweza nikafika PhD nikiwa na under 30. Hivyo nikaona bora niweze kufanya hiyo facilitation pamoja na wenzangu. Nimeendelea na kuendelea kuanzia mwaka 2012 na kutoa baadhi ya equipment kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kama kuwapa laptop ikiwa kama ni kitu kigeni kwao katika vijiji, kuwapatia vitendea kazi kama vitabu, kutengeneza camp katika mashule yaliyokuwa hayana boarding na kuweza kuziwezesha zile camp, katika masuala ya vinywaji, kula na vitendea kazi kama chaki, vitabu, vyandarua, magodoro. Tumesaidia katika baadhi ya shule, tumesaidia angalau kompyuta pamoja na kuweza kuweka internet katika mashule. Kwa hiyo tumeendelea hivyo mpaka ikafikia mahali baada ya kupeleka msaada wa kompyuta kutoka 2012, 2013, 2014 katika shule za mashamba Pemba. Ikafikia mahali baada ya kuona zile kompyuta hazidumu kutokana na hakuna mtu ambaye anaweza kuzitroubleshoot baada ya kuharibika, kwa sababu unapeleka kompyuta ni mzima, lakini unakaa kama mwezi, siku mbili tatu, unapigiwa simu unaambiwa ile kompyuta haifanyi kazi. Kumbe nilisahau kwamba kabla ya kupeleka vile vitendea kazi ilipaswa kuweza kuwa train vijana na kujua namna gani ya kuweza kuzimaintain zile machines. Ndipo nilipopata idea sasa nyingine ya kuanzia mwaka 2013 mwishoni kuona namna ya kuweza kuwaokota vijana waliomaliza form 4 walio na vyeti vizuri kuanzia C2, C3, C2 na C3 ambao hawakuwa na uwezo wa kuweza kuingia advance kutokana na pengine anaweza akawa na C3 lakini hawezi kuingia advance kutokana na ile miss combination yake. Kwa hiyo nikaona bora niwachukue kuanzisha ngazi ya certificate. Kama mimi mwenyewe ninayezungumza hapa, nilianza ngazi ya certificate pale UCC katika fani ya teknolojia ya habari na mawasiliano, na nikaona kumbe mwanafunzi yeyote hata kama amesoma art ana uwezo wa kudump Katika fani yoyote, na kama atakuwa na concentration na akaweza. Kwa hivyo nimeanza kusomesha wanafunzi kuanzia ngazi ya certificate wakaenda diploma, na wengine sasa hivi wameshamaliza na washaajiriwa, na wengine wako vyuoni. Na fortunately sasa hivi naweza kusema wawili wako China wanafanya digrii zao za udaktari, na wengine wako Institute of Tax Administration Mwenge, wengine wako Suza, wengine wako Tunguu, wengine wako Chukwani pale, ni walimu wa sayansi ambao ni wanafunzi waliomaliza form 4, wana credit kadhaa. Tukaona bora tuanzishe certificate na kuweza kuwasaidia ada na laptop na